Asante sana. Kwanza nashukuru kwa swali zuri. Nazingatia sana neno maandamano ya amani. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, na kwa bahati nzuri rais wa nchi yetu amelisimamia jambo hili kama moja ya vipaumbele vyake. Kwa hivyo kama ni maandamano ya amani, bila shaka yanakusudia kuhamasisha na kulinda amani yetu. Lakini kama yana nia nyingine, rai yangu ni kwamba tumesikia mara nyingi viongozi wa kisiasa wakisema kwamba nchi ipo katika mazungumzo, na rais wa nchi yetu amefungua mlango wa mazungumzo, ameunda kamati mbalimbali, amefungua milango yote kabisa. Kwa hiyo kama kuna nia tofauti, rai yangu ni kwamba hapana, tuendelee kuzungumza na tutafikia hatima, kwa sababu ndio utamaduni wa taifa letu la Tanzania. Tunazungumza, tunaelewana na nchi inabakia kuwa ya amani. Na matumaini makubwa kwamba viongozi wetu wa kisiasa wanaelewa hilo na kwa hakika watalizingatia. Asante. Shukuru na kumbushwa hapa, Baraza la Mitume na Manabii nchini Tanzania tumebeba ajenda ya kufanya kampeni nchi nzima kupambana na ugonjwa wa saratani nchini kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na mamlaka zingine za nchi. Jambo hili litafanywa likiambatana na mikutano mikubwa itakayofanyika mfululizo miaka miwili kila mkoa nchi nzima ya Tanzania, ambao mikutano hiyo itakuwa inamwombea rais wa nchi na pia inatoa elimu kuhusiana na ugonjwa wa saratani pamoja na magonjwa mengine mbalimbali, ili nchi yetu, watu wetu waendelee kujikinga na magonjwa ambayo yanaweza kuepukika. Asante sana.